King'ori, hatuwezi fuatana na wewe ati uende. Hebu kwanza nisikize, hatuwezi fuatana na wewe ati Maggie aende akakataliwe kwenyu, ati mimi nikubalike.
Nisikize.
Ni mwanamke kama mimi, na venye nina feel the same to her, hivyo ndivyo hata yeye ana feel. King'ori, mimi unafikiria niko na roho kama yako? Huyo ni mwanamke kama mimi.
Naomba tu.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, as you can see, niko na Suzy na King'ori na tumekuja hapa kwa Suzy leo, but before we continue, please consider subscribing kama bado hamja subscribe. We are on road to 100K subscribers. Mambo Suzy?
Poa, shukuru.
Poa sawa.
Eh,
Asante by the way kwa kutukubalia kukuja.
wageni wafukuzangwi, hatukufundishwa hivyo sisi. So tulifundishwa kukaribisha mgeni hata kama amekuja namna gani. Kwanza unasikiza venye amekuja. Yeah.
King'ori uko aje?
Niko poa.
Eh. So sasa tuko hapa, unaweza ukaambia Suzy.
Sasa kama vile nilikuwa nimesema, nakuja hapa kwa mambo kadhaa tu, niweze kusuluhisha mambo fulani hivo. That's why niliweza kuwaita mkuje kwa sababu of late Suzy hajakuwa akichukua calls zangu. Na nina understand kwa hiyo situation na hatujakuwa tukiongea na yeye tangu ile time tulitoka hapa hivo, but alikubalisha Maggie akae hapa kwa sababu najua ni yeye alimtoa huko nyumbani akamleta huko, so if anything happens to Maggie, maybe yeye ndiye anaweza kuwa responsible. So nimekuja hapa ili niweze sana sana kuapologize kwa vitu zenye ziliweza kuhappen. Najua kuna vitu mingi sana zimeweza kuhappen within that short period of time, na nimekuja kurealize in one way or another nimeweza kukosea, na mi naweza sema okay, mtu akiona makosa yake huwa hachapwi, unacheki. That's why nimegundua kuna mahali nilikosea, na that's why nataka tuweze kusort out these issues na tuendelee na life. Na the reason I'm here, it's because I love Suzy and she knows very well that I love her. Na as in me saizi I'm not complete knowing that as in mahali hapo anateseka, kuna vitu anafikiria zina stress, unacheki. That's why nimekuja niweze kuomba msamaha, na kama kuna mahali nilikosea tuweze kudiscuss, kama kuna venye tunaweza tu rekebisha, tuweze kurekebisha na life iweze kuendelea tu kama kawaida.
Suzy, umesikia hiyo speech?
Namsikiza.
Amesema anaomba msamaha.
Msamaha wa nini?
Okay, kulikuwa na issue hapa ya yenye yeye mwenyewe alienda akafuatilia na akakuja tuweze kusuluhisha na ilienda vile ili happen. So Suzy, najua nilikosea. Nilikosea mbele yako na pia mbele ya watu wengi. Na nataka unisikize hapa tafadhali. Unajua ni ngumu sana kwa mwanaume kuomba msamaha, inakuanga ni ngumu sana. Sana. Na kama tu unaweza tu kunipatia another chance, ndio inaweza kuwa furaha yangu. Na yale yote ambayo nimekosea, najua nimekosea mambo mengi sana. Na kuna kitu wacha nikwambie chenye hujui. Sana sana tukiongea about Maggie, we hujui Maggie. We unamjua kama yeye ati ni wife yangu na ako na mtoto wangu. Ni ukweli, sikatai ako na mtoto wangu, sikatai. But ulikuwa convinced hadi kujua ya kwamba tunapendana na yeye ama yeye bado tuko pamoja na yeye.
Hizo ni vitu zenye hata hukuangalia na ni vitu pia hukunipatia pia time niweze kuexplain vizuri, kwa sababu najua ukiweza nisikiza vizuri unaweza realize ya kwamba mimi hakuna kitu mbaya niko nimefanya against you. So acha nikwambie about Maggie. Maggie ako kwetu kwa sababu ya reason moja, sijui kama ushaijua hivyo. Maggie hayuko kwetu kwa sababu nampenda. Maggie ako kwetu kwa sababu wazazi wangu, hasa mamangu, alisema akae hapo kwa sababu ako na mtoto wangu. Na mimi niliweza kumwambia vizuri simpendi, na kama atakaa hapo basi wakae na yeye cause mimi nimejitoa. Na nikaweza kukuja sasa town. Na the reason niliweza kukuja pia huku ni kutafuta mtu ambaye nitapenda na yeye atanipenda, mtu mwenye tutaheshimiana na yeye. That's why tulipokutana na wewe hata sikuwahi kuambia niko na mtoto ama ni nini, kwa sababu sijaiwekea Maggie mahesabu in one way or another. So ndio maana nimekuja nimenyenyekea, at least unipatie hiyo chance. Najua you are mature, you are mature, na najua vile wewe una handle things, you handle it in a mature way. So ningetaka tu unipatie hiyo chance, at least nijue, ujue ya kwamba bado mi nakupenda na siko na zile maneno za nini nini, kwa sababu things between me and Maggie zilishanga kitambo, na ni vile mnaweza oana na mtu ama unaweza kuwa na mtu, hata marriages zenyewe huwa zina break up. So the
Suzy, unamsikiza?
Namsikiza, lakini hizo stori zake mi sisikii. King'ori, inafaa uongee mambo ya present sasa. Acha kuongea mambo ya past tense. Cause already anafaa ajue huyu ni Maggie na huyu ni mtoto. Maggie anakaa kwao na amekubali mtoto ni wake King'ori. Sasa King'ori anataka tuongelee nini? Ati anasema ni msamehe. Sasa ni nini ninamsamehea? Shiko tu for real, hata kama ni wewe, surely, hata kama uko na roho kubwa namna gani. Hebu imagine zile mambo King'ori unificha. Na angekuwa tu open aniambie kuna msichana anakaanga kwetu na anasemanga ako na mtoto wangu. Hizo mambo hata tungejua venye tutazihandle kabla ya hizi vituko zote. Sasa King'ori yeye anagojeanga, last time unajua zile news, wewe ndio ulinibreakia. Mambo zingine mpaka za wasichana. Kusema tu ukweli, hata kama uko na roho namna gani. Kwani King'ori anataka sasa ikue aje? Na ndio nilimuuliza last time, huyu ni mtoto wako na huyu ni bibi yako. Unataka tuwapeleke wapi? Ndio hizi mambo sasa ikue ni mimi tu na yeye. Yeye haoni. Ananipatia kwanza headache. Mi hata sijui amekuja kufanya nini huku kwangu. Sikuwa ninamtarajia. Kwanza stori zenye amekuja nazo nasikia tu mi zinanibo.
yeah. Suzy, niko hapa kama mwanaume saizi, na saizi siko hapa kulia.
Kwani siku zingine unakuanga nini? Siku zingine ukuangi mwanaume?
No.
Siku zingine ukuangi mwanaume kwa sababu umesema leo uko hapa kama mwanaume, unakuanga nini King'ori?
No.
King'ori, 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 unajua mapenzi ni nini King'ori? Kazi yako tu ni kwenda kujiekelea tu kwa wasichana wa wenyewe, wanawake wa wenyewe tu. Unaacha tu ume heartbreak mtu. Hakuna kitu ingine ya maana unajua. Hiyo tu ndio kazi yako. Hiyo ni Maggie. Unafikiria yeye anafikiria anasikia vizuri sana? Ati venye nimemweka huku kwangu na anajua mimi ndio nilikuanga na bwana yake. On which mi sikuwa ninajua we ni bibi ya mtu, na nilikuuliza from the word go King'ori, nilikuuliza. Na nikakwambia vizuri sana.
Kwa maisha yangu mimi siwezi taka mwanamke mwingine aliye sababu yangu. But here we are. Tunaongelea nini saa hizi? Tunaongelea nini King'ori? Already tunaongelea bibi yako na tunaongelea mtoto wako. Alafu unakuja kuniambia ati hapa unanipenda. Unanipenda nini? King'ori, unajua we hata hujui kupenda ni kusema nini. Mimi nilikupenda na roho yangu yote King'ori. Kusema tu kweli. Ukakuwa wazi mpaka kwa watu wetu, hata nikikuleta kwa biashara zangu, mi sijali. Nina kutrust ile mtu huwa ana trust mtu. Na hakuna kitu tushawahi ulizana mambo ya business. Cause kama ni upande huo uko sawa. But kwa nini ikifika mambo zingine King'ori unapiga kona? Unachenga chenga mambo. Sasa unataka tufanye Maggie nini na mtoto? Ndio sasa ikuwe ni mimi tu na wewe.
Ndio maana nimekuambia unipatie chance nizidi kueleza. Kwa sababu vitu zimehappen hivyo kwa sababu pia mi sikupenda kwangu. Unacheki? Na pia unajua vizuri mi nakupenda. Hiyo ni kitu unajua. Na najua tu hata venye umeinama tu najua tu unanipenda. Na hakuna haja tuzunguke tu hivyo na inajua tu unanipenda. Na that's why, okay, kama venye umesema. Umesema tusiongelee sana sana mambo ya kitambo. Tuongelelee yenye yako mbele yetu. Na ndio maana mi sitaki kusema mambo mengi ya Maggie. Kwa sababu hiyo sio kitu yenye imenileta hapa. Na sijakuja hapa tuweze kudiscuss Suzy na ni Maggie. Kwa sababu wewe Suzy ndio napenda. Na sitaki kuharibia kusema mambo mabaya ya Maggie ama niseme mambo mazuri ya Maggie kwa sababu hatuko hapa kwa sababu ya Maggie. Na kutoka saa hizi nataka ujue vizuri kama huko unajua. Hata tuende wapi ama tuende nyumbani, hata tuende nikupeleke nyumbani kwa marafiki wangu wote, maneighbor wangu wote. Uulize Suzy anakaa huko kama nani. Utapatiwa hiyo story yote. Of which saizi hata nikianza kukuambia hutaamini. But pengine uende venye tu ulianza utafiti wako, ulifanya utafiti wa juu juu, unaona? Hukuenda undani ujue kwa sababu nini. Unajua watu hapa nje wamenichukia for nothing kwa sababu wamekuja tu na ile tu ushahidi ya juu. Hawajakuja na ile ushahidi ya ndani, unacheki?
King'ori, acha mambo mingi. Watu wanakuchukia sababu ya nini? Wewe ndio una complicate maisha yako King'ori. Cause King'ori, uko na huyu msichana leo, kesho uko na mwingine. Bado Suzy ako pale anakugojea. Sasa unafikiria mimi naweza tendea Maggie venye wewe unamtendea?
But acha nikuulize, unasema ati niko na huyu, kwani niko na nani na nani, niko na wangapi? Unajua shida yako Suzy ni moja. Wewe ukishaona mtu tuseme sijui kama ni jealous ama ni nini, kwa sababu ukiniona pia na niko na marafiki zangu pia unasema huyo wako pamoja, wako pamoja, lakini huwezi toa ile proof useme ya kwamba huyu nimekupata na huyu kana. Umeshainipata hivyo uniambie sasa ni nini mnafanya na huyu? Ni ile tu juu nasikia pengine watu wakisema ni
King'ori, sikukupata na yule msichana.
msichana mgani?
Si King'ori nilikupatanga na yule msichana, tulikuwa tena akuje kwa interview. Shiko, unakumbuka hizo story?
Si ndio na
Sasa ameanza kurukaruka hapa. Tena unafikiria kuna mapenzi haina wivu? We ndio hauna, kwa sababu kama uko nayo ungekuwa at least unachunga maisha ya Maggie. Ungekuwa at least unaangalia roho yangu. Unafanya sasa mi nionekane mi ndio ninakuja kuharibu maisha yako. King'ori, vile tu unajua we ndio ulinitafuta King'ori. Sio mi nilikuja kukutafuta na nikaona we ni kijana mzuri na nikaona uko open. But kumbe tu ni fisi. Amejivika tu ile tu ngozi ya kondoo. Kazi yako ni kukura kura tu, hakuna kitu ingine. Kuharibu tu maisha ya watu.
lakini
Ku heartbreak tu ndio unajua hakuna kitu ingine ya maana. Sasa mimi unataka nionekane na picha gani? Unanipenda, yes. Sikatai ukisema unanipenda. But we haujui meaning ya mapenzi King'ori. Hata dakika moja hivi. Kwa sababu kama ungekuwa unaijua, ungetafuta dhamana yake King'ori, wacha nikuambie hivyo. Hujui mapenzi ni kusema nini?
Ungekuwa unajua Maggie ako kwenyu na mtoto wako wako huko wanatesekea huko, hata ungeniambia at least, hata kama ni huko chini ya maji, uwe tu unawasupport.
Lakini
Lakini sababu ya kujipenda we huwezi kubali.
mimi
Kujipenda tu ndio uko na mingi King'ori. We unajali tu maisha yako, haujali maisha ya watu wengine. Sasa uko hapa kuniambia tu nikusamehe, tuendelee tu venye tulikuwa tunaendelea.
nataka tufanye hivi.
Unasahau Maggie ako kwa hii nyumba.
Suzi, nataka tufanye hivi, tusiongee mambo ya Maggie sana, kwa sababu Maggie amekuambia mambo mangapi kumhusu, ndio tukuje tu.
We tusiongelee mambo ya Maggie na ako hapa na mimi ndio nilimwendea nyumbani.
Ngoja, si ndio nasema kama unajua, unasema sijui kukura sijui nini, but nasema hebu muulize kama kuna siku ashailala njaa. Madhe
Kwa sababu Madhe anamwangalia, lakini kwani ulioa bibi akuwe bibi ya mama yako
ndio. Na tena huyo, wacha nikwambie kitu moja.
ama mfanyikazi wa mama yako?
Wacha nikwambie kitu moja. Maggie alikuwa bibi yangu before but not now. Cheki ile kitu ilifanya, ile kitu ya muhimu sana ilifanya akae hapo ni kwa sababu madhe alimwambia akae hapo kwa sababu ako na mtoto wangu, mtoto wa nani wangu. Na nikuulize kitu moja, ukiona relationship ama marriage hazi work out, lazima ujiforce. Nataka uniulize, unijibu hiyo. Lazima ujiforce? Si lazima ujiforce.
Huwezi jiforce, but huyu mtu ako kwenyu King'ori na ako na mtoto wako.
Si nimejieleza nikasema ako kwetu kwa sababu mamangu alisema damu yake haiwezi toka huko. Na kwa sababu Maggie alikuwa anataka tu kujikwamilia hapo kwangu, akaona amepata chance mzuri ya kuishi wapi? Kwetu. But nielewe tu kitu moja. Suzi, nani Maggie anakaa hapo tu kwa sababu ya madhe. Madhe alisema mtoto huyo haradiradi, haendi huko nje, haendi nini, lazima akae hapo. Na kwa sababu mtoto akikaa hapo lazima akae na mama yake. That's why ako hapo. Ndio maana nimesema hukutaka unajua zile issues zilitokea. Okay, ilikuwa ile kuna mtu azina hutaki kusikia huyu, huyu hataki kusikia huyu. But nimekuja hapa niweze kukueleza kitu moja. Hata tukaita Maggie akubali ama asikubali, anajua ya kwamba ile relationship yetu na marriage yetu haiku work out. Na kwa sababu haiku work out ni kwa sababu ya vitu zenye mimi niliona hatuwezani na Maggie. Unaona? Na kama ni hivyo lazima hasa kwa sababu that's why mi niko free, hata saizi niko free kusema nakupenda kwa sababu okay, mimi Maggie simfanyiange mahesabu kwa sababu ako hapo. Okay, mimi haezi nifunga ati nisifanye vitu zangu ilhali kuna vitu zenye zilifanya tuachane. Sasa nikirudi hapo nimweke kama bibi yangu na kuna zile mistakes na kuna zile maisha zilifanya tuweze kukosana ama tuzielewane. Sasa hiyo ndio itanifanya sasa nimchukue tena tukuje tukae na yeye nikijua the same same issue bado ako nazo. Mi hebu nijibu hivyo. Ndio sasa nimekuja hapa na nimekuja kwa upole. Kwa sababu mi ningetaka unisikize vizuri, unisikize kwa makini sana. Ndio haya mambo yote ambayo yameweza kujitokeza yaweze kuwa wazi na kila mtu ajue ya kwamba vitu zina happen ndivyo kwa nini. Na mtu kwa sababu pia mi ningetaka kueleweka. Yeah. Na tunaambiangwa hata ukienda kwa counseling unaambiwa usikae hapo mpaka muoane. Ati kwa sababu unapenda mtu kwa sababu nini? Usikae kwa marriage mpaka muanze kuuana. Ukiona hai work out unatoka tu, mnaondokeana kwa njia ambayo ni peaceful. Unaona? So mi usichukulie ati Maggie ako hapo kwa sababu ati ni wife yangu nini. Mimi hiyo mi nimekataa. So nisikize tu vizuri. Na by the way nikwambie kitu moja. Nataka wacha tu
Acha kuniambia King'ori, unasema unanipenda.
yeah, nakupenda na wacha tu nikwambie kitu moja.
Acha na hizo story nyingi uko nazo. Unanipenda hivi unasema, lakini ukaona unifiche. Kuna msichana ako kwenyu na ako na mtoto ambaye anadai ni wako. Hiyo sasa ndio mapenzi. Ulikuwa unashinda ukiniambia hata unataka unipeleke kwenyu. King'ori, si ulikuwa unagojea tu tuende kwenyu niende nikapigiwe nduru huko? Kwa sababu uliachilia bibi yako na umechukuliwa venye sasa mimi ninaitwa kimama na umechukuliwa na kimama King'ori.
No.
King'ori, ukatake advantage ya roho yangu. Kumbe hata tu venye ninaambiwa uko after pesa zangu, maybe hivyo ndivyo iko. King'ori, unipendi.
Usiseme hivyo.
Mambo zote hizo kubwa kubwa zenye umekuwa ukinificha.
Hakuna kitu kubwa King'ori kama kuficha mtu uko na mtoto na uko na bibi. Na to make the matter worse, King'ori wako kwenyu. Unacheza tu na roho yangu King'ori. Na uko hapa unataka ati nikusamehe.
I think hoja, I think nisha explain vizuri, na kama kuna vitu mob unafaa kujua, I know this is the time. Na kwa hiyo sijakuja hapa tuweze kugombana ama nini. Mimi nimekuja in a peaceful mind na nataka kukupromise kitu moja, kwa sababu bado mi roho yangu iko kwako na bado nakupenda, na there is something that I can prove that I love you. Na hiyo kitu ni tuende nyumbani, nikupeleke kwa wazazi, niwa introduce kwako, kwa sababu niliambianga pia mathe, Maggie ako hapa lakini hayuko hapa kama mke wangu. Kuna siku itakuja hapa nitaleta mtu ambaye napenda na hakuna mtu atanizuia. I think this is the right time nikupeleka at least sasa ikuwe open na sasa ikuwe officially, tuende huko niweze kuintroduce pia kwa watu wetu. Kama kuna kitu ambacho unataka kujua beyond kitu yenye unajua kuhusu Maggie, watu watakwambia. As in, huwezi enda pale nyumbani ati sasa watu hawajui venye tunaishi, tulikuwa tunaishi na Maggie. Kila mtu anajua hapo, hata kamtoto kadogo hapo hivyo katakwambia. Sasa ukitaka kujua more about Maggie utajua hapo sasa. But ile kitu nataka kusema tu,
Hatuwezi fuatana na wewe. Hatuwezi fuatana na wewe King'ori. Hatuwezi. King'ori, hatuwezi fuatana na wewe ati uende. Ebu kwanza nisikize. Hatuwezi fuatana na wewe ati Maggie aende akakataliwe kwenyu.
nisikize,
Ati mimi nikubalike. Ni mwanamke kama mimi. Na venye nina feel the same to her, hivyo ndivyo hata yeye ana feel. King'ori, mimi unafikiria niko na roho kama yako? Huyo ni mwanamke kama mimi.
naomba tu, naomba tu please,
Na mimi siwezi kubali ati twende kwenyu ndio ati uende ukaconvince mama yako ati mimi ndio unapenda.
please kubali.
Mimi siwezi kubali. Mimi si mjinga. Mimi ni mwanamke na ninaelewa mambo ya mapenzi.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa umesema hivyo, si ndio?
So
Unanipenda. Ni sawa umesema.
acha kuniuliza swali jibu. Acha kuniuliza swali jibu. Hiyo sikujibu.
Oh, sawa, kwa sababu unanipenda, si ndio?
Hiyo sikujibu.
Na kwani, okay, kama unanipenda, unataka tuishi aje sasa?
Sijibu hiyo. For now sielewi anything.
Please,
Tafadhali wacha kuniuliza mambo ya kukupenda.
please.
For now I'm so confused. Sijui hata nikuambie nini.
Hadi nimejitolea hivyo, nikakuja hapa kwa sababu tu nakupenda, nataka hizi vitu zikuwe clear pia kwa wazazi, wajue niko na mtu. Sitaki ati nikuwe Nairobi hapa, ati mathe anasema sijai mletea watu sijui nini, nataka ajue ya kwamba nilienda huko town nini Nairobi na nikapata mpenzi. Na mpenzi ni wewe. Na ninakupenda. Na unafaa ujue hivyo.
Watu ushampelekea. Watu ushampelekea. Si madhe yako anajua uko na bibi na uko na mtoto.
Wagani sasa? But hapana,
Watu ushampelekea. Acha kupatia madhe pressure mingi.
hata yeye anajua tu, hata yeye anajua sipendi Maggie kwa sababu ya vitu mob. Si unacheki? Na sasa wacha nikwambie,
Mi siwezi taka madhe ati akufe haraka sababu ya pressure zangu. Ati anaona kijana yake ati amechukuliwa na mama hivyo sasa mimi ninashinda nikiitaitwa.
but wacha nikwambie.
Nikijua tu hivi King'ori wewe ndio ulinipata. Na nikakuuliza mambo maswali kadhaa. Unajua kama tumekaa mahali ninakuuliza maswali na ukanijibu vizuri sana. Na ukaniambia hakuna kitu kitakuja kuingia katikati yangu na wewe. Sasa kazi yako tu ni kushinda tu hapa nimetusiwa.
Yeah, wacha nikwambie venye unasema hivyo nakupeleka kwetu kwa sababu mimi najua mathe.
Nikiitwa kimama. Wewe.
Si venye unasema ati sijui atakufa na heart pressure, sijui whatever. No, I know my mother well. Na ninajua watu wa familia yangu vizuri. Ukisikia nimekuambia nakupeleka ujue ya kwamba hakuna kitu mbaya inaweza happen. Please accept my request. Please.
Hapana.
Nimekuja hapa kama nimenyenyekea na sitaki as in tena nitoke hapa kama niko na vitu zingine nafikiria mbaya kwa sababu nakupenda.
Alikuwa amekununulia vitu.
Please. Na nimekuja pia na gift. Ili si smile kidogo.
Ni gift ya aina, ni smile na ni kwa nini? Ni gift ya aina gani?
Wewe si najua vitu zenye unapenda tu. Please.
Na za bibi yako na mtoto.
Tuachane na hizo story.
Tuachane na hizo story King'ori, na niko na bibi yako na mtoto hapa. Unanipatia gift alafu Maggie sasa akuje asikie ulikuwa hapa.
Na sio ati hata ako mbali, hata ni venye tu ameenda kulalisha mtoto. Ajui hata umeingia hapa. Saizi angekuwa hapa ameleta maneno mingi sana. Unaniletea gift mimi?
Accept.
Mi si mtu wa kudanganywa na hizo gift gift.
So we are lovers and I love you, love me too.
Kama ungekuwa umeleta mpaka ya Maggie na mtoto, hiyo ni sawa.
Hizo wacha, hizo ni hizo.
But hizi vitu hata sitaki Maggie azione. Nitazipokea kwa sababu sitaki uone kama ni madharau ninakufanya. But ni ile kitu mpaka ulete hiyo unasema gift ya Maggie na ya mtoto wako.
Kindly. Unataka nitaleta. Oh, thank you God. So
Ujue hizo zitafunguliwa siku yenye utaleta gift ya bibi yako na mtoto wako. Hivyo tu.
haina shida, haina shida. As you say.
Na hizo mambo zote unasema mambo ya kwenda ushago na nini, unless bibi yako akuwe hapa tu agree mpaka na yeye. Sio ati unipeleke hivyo hivyo.
Lazima akuwe hapa.
Sasa mimi mambo yote ninaiweka uwazi. Maggie tumekaa na yeye na nimeona ni msichana mzuri. Na sitaki kumpiga chenga venye unatupiga piga hapa. Ni mwanamke ninamuelewa. Naye pia ameanza kunielewa. So tena asikie tena tumefuatana na wewe, tumeenda na wewe kwenyu mimi. Mpaka akue hapa asikize hizo mambo zote unasema na tu agree pamoja. Na sio ati tunaenda kwa mzazi ati uende ati ukaconvince madhe ni mimi unapenda. Kuna zile mambo ambazo mimi mwenyewe nitataka kujua.